Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Nandy na Billnass. Jana Nandy aliweza kumpatia zawadi Billnass, zawadi ya gari Range Rover, kitu ambacho kimeweza kuibua nini wanaita maneno mengi sana mitandaoni. Kila mmoja ameongea lake kwamba bwana Billnass alipewa ile Range Rover na Nandy, lakini Billnass hakuonesha furaha. Wanasema hata hakushtuka. Alichukulia kawaida, yani hakuona jipya. Maneno yalikuwa ni mengi sana. Sasa hapa bwana Juma Lokole amekuja kumposti huyu Billnass akiwa na Nandy. Alafu hapa Juma Lokole kama tunavyofahamu ni mtu fulani hivi ambaye waga anapenda sana kufuatilia mambo ya watu hasa walioko kwenye ndoa. Juma Lokole ni mtu ambaye anafuatilia sana watu hasa walioko kwenye ndoa. Amekuja hapa kumposti Nandy na Billnass na kuja na kusema kwamba jamani, ila Billnass ni mpole sana. Unaona bwana, anasema kwamba Billnass ni mpole sana. Ndio maana hata inakuwa inafikia wakati Juma Lokole anakuambia kwamba Nandy hampikii Billnass. Billnass anakaa kuzunguka kwenye miji ya watu kama mjumbe wa nyumba kumi. Anazunguka kutafuta aftari na iftari. Unaona bwana, so hapa anasema kwamba Billnass ni mpole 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 sana. Anasema so hapa Nandy kapata mume. Yakaja akasema hata ingelikuwa ni wewe unapata chochote unachokitaka kwa mwanamke wako lazima uwe mpole, ila unakuwa na mwanamke hata akikununulia boxer 6,000 na sabufa anakunyanyasa, huwezi kuwa mpole. Yakaja akasema kwamba tulia kwanza wewe, umalize 40 ya mtoto. Mwingine pia akaja akasema wapale wana mdomo lazima apoe huyu jirani yake na Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo sisi tuna mdomo, si ndivyo? Awe wapare wakiamua kumkamata mtoto wa mtu hachomoki kwa mapenzi na mahaba ni mazito tulionayo. Kama najiona mimi hadi naambiwa nimemroga bwana, wakati toka nizaliwe sijawahi kwenda kwa mganga. Huyu akaja akasema kwamba sio mpole, sema hana habari, yuko kama hayupo. Huyu akaja akasema kwamba hii ni roho, kwamba hii roho uko nayo sioni ukienda mbali. Huyu akaja pengine pia akaja akasema kwamba nenga ni Daila ni mtupu. Kuna watu wanadamu kali sana isee. Huyu akaja akasema kwamba kumbe na wewe umeona, yani two copy dada yetu alimpiga mtandale aisee. Ndio maana ana hasira naye sana, akiangalia jamaa kopi kabisa ya mtoto. Kwa sababu kwamba lazima awe mpole, kapata mwanamke ambaye ni full package, acha aendelee kumwaga mbegu. Huyu akaja akasema hata ungelikuwa ni wewe Juma ungelikuwa mpole sana. Demu wako kwamba demu wako kapata bonge la bwana. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa Nandy hiyo ni nguo amevaa au ni nini? Watu wanauliza bwana, nguo ambayo kaivaa Nandy iko vipi? Akaja akasema kwa kweli hata mimi sijaelewa, amevaa kigodoro au hiyo ni shape yake, sielewi. Akaja akasema mpiga picha hataki dhambi, kafunga mambo ya kuongeza hapana, anapiga kama alivyo, na huyo ndo Nandy sasa. Kwa sababu kwamba hiyo dalili ya mwanaume kutokuwa na hela, mwanaume huwezi kuwa baridi, si bora hata ungelikuwa vuguvugu. Hapo ni kwamba hana hela, ndio maana kawa mpole kiasi hicho. Kwa sababu kwamba nguo haijampendeza shogangu, kwa sababu kwamba kwani hapo kiunoni kavaa nini, kimeweka alama. Kwa sababu kwamba ni mkanda, alisema anavaa kupunguza tumbo la uzazi. Yakaja akasema kwamba jamani walimwengu, da hivyo mnajua wapare wakipenda wanapenda mara mbili, yani usilogwe ukabipu penzi la kipale. Yakaja akasema mimi nawaambia ukibipu penzi na mpale umekwisha. Yakaja akasema naungana na wewe 200%. Yakaja akasema na wanaume muulizeni Billnass ni vitu gani kwamba ni vitu gani anafanya kwa Nandy. Nothing impossible mjue. Mwingine pia akaja akasema kwamba mpole hana hela, angelikuwa ni hela asingekuwa mpole. Kwa sababu kwamba ni Juma Lokole huoni tofauti kwamba hauna tofauti na nyoka ndumira kuwili. Yakaja akasema raha sana, love lead, mahaba tele, mapenzi yanarani dunia.
Akaja mwingine akaja akasema kwamba Wachaga wakipenda wanakuwaga wapole jamani, wanajua kulia sana. Pia akaja akasema gentlemen wote tuko hivi. Anasema kwamba yani ni balaa, yani balaa lote ni kwa bed. Ila off bed hata vibao atanipiga manzi. Ila nikiona huyo mwingine pia akaja akasema kwamba kama tu mimi na mtarajiwa wangu najiona kabisa. Kwa sababu kwamba nina mwezi sijafanya, okay, mapenzi hayo. Pia akaja akasema ukitaka kula na kipofu mshike mkono. Pia akaja akasema kwamba umeona amechimbwa, unakuja na posti sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba sema hiyo ni suruali au? Kwa sababu kwamba jambo la mwenzako wanazawadiana marenji, wewe kazi yako mbea tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema mbele ya hera lazima uwe mpole. Alafu hapa anaona aibu mbele za watu. Kumilikiwa na mke mwenye pesa inatakiwa uwe na moyo sana. Ujue kwa muhuni kwamba kumilikiwa na mwanamke mwenye pesa inataka moyo ujue kwa muhuni, maana unakuwa kula kulala kazi kwa mke wewe yataka moyo. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje? Hii nguo ya Nandy hapana ise. This time sijapenda. Mwingine pia akaja akasema kwamba Billnass ni mwanaume haswa, ni mpole alafu ana hekima. Nandy kapata mume bora, ndio maana ana nguvu ya kufanya yote anayoyafanya. Msijiroge tena. Mapenzi yana watu jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila huendi hilo tunalijua wanakera moyoni, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba tuliosoma harusi, okay, tuliosoma Urusi tunajua kwa nini magoti ya Nandy ni mekundu. Haya bwana, weka comment yako hapo chini nazidi kupita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.